Wazanzibari kama wakina Karl Hassan, kama wakina Hilmi na wengine ambao wako huku bara ambao ni Wazanzibari lakini sio wakazi, hawaishi Zanzibar, hawa qualify kupata kitambulisho hicho, or what exactly is the meaning of Mzanzibari mkazi? Hilo ni moja. La pili, utakumbuka mwaka jana at some point ilifanyika function kabisa na ya ilikuwa ni nani? Nadhani ilikuwa ni waziri wa muungano wa huko something, lakini walikuwa wana sign kwamba wamemaliza kero kadhaa za muungano. Utakumbuka hizo, kuna kitu kinaitwa kero za muungano na ni list ilikuwa na vitu vingi, wakasign kwamba wamezimaliza nyingi, lazima sijui wamezibakiza sijui tisa or something, na zenyewe ambazo nadhani walikuwa wazimalize mwaka huu. Nitaka nijue, je, hiyo ilikuwa just politicking kwamba wamemaliza hizo kero au ni kweli kwamba whatever they signed hicho sasa kinakubalika by and large hata kwa upande wa Zanzibar kwamba hizo sio kero tena? La mwisho, and it may not be directly connected to the topic, lakini kama utanisaidia nitashukuru sana, maana nilikuwa najiuliza sana. La mwisho nilitaka kujua kwenye, how should I put it, kwenye bunge la muungano, I mean, sorry, kwenye bunge la katiba, hii ishu ya serikali tatu ilipoenda kulikuwa na a critique, na hili pia naweza kuligusia Mheshimiwa Lema. Kulikuwa na critique kuhusu hii serikali ya tatu ambayo ilikuwa ni ya Jamhuri ya Muungano, kwamba na wamesema kwamba yenyewe ilikuwa iwe na vitu vichache tu kama saba or something. Watu wakawa wanasema kwamba hii serikali itakuwa very weak kwa sababu itakuwa haina vyanzo vya fedha, so it will be at risk ya kuanguka muda wowote, na hiyo ilikuwa one of the reasons at least walizosema ya kutosupport hiyo serikali tatu, wakasema turudi kwenye serikali mbili. Sasa nitaka nijue kutoka kwa Awadh na kutoka kwa Mheshimiwa Lema, maana naye alikuwepo huku, what do you think about that critique? Does it hold any water au na yenyewe ilikuwa ni politicking tu? Na la mwisho kabisa,
Hebu rudia hapo hapo Chris, rudia hapo, sijakuelewa.
Ah, okay. Nilikuwa nauliza kwamba critique moja ya proposal ya Warioba wakati wa bunge la katiba, proposal ya serikali tatu, waliokuwa wanapinga mle ndani walikuwa wanasema kwamba hii serikali ya tatu hii ambayo ya Jamhuri ya Muungano, na Bwana Awadh amesema yenyewe ilikuwa iwe na mambo kama saba tu ya kusimamia. Ambao walikuwa wanaipinga walikuwa wanasema kwamba hii serikali itakuwa ni very weak kwa sababu itakosa vyanzo vya mapato, among other things. Ndio nitaka nijue kutoka kwako na kutoka kwa ndugu Awadh kwamba what do you think about that critique, ina hold water or not? Hopefully umenielewa mheshimiwa. And la mwisho,
Nimekuelewa.
la mwisho ndugu Awadh, nataka unisaidie hii na hii haiko connected na topic, utaniwia radhi, lakini hii GNU ya Zanzibar, serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar, kuna huyu ambaye ni makamu wa kwanza wa rais and is usually the second kwenye election kama sijakosea, anayekuja wa pili ndo anakuwa makamu wa kwanza wa rais kikatiba, and according to that GNU, responsibilities zake ni nini huyu makamu wa kwanza wa rais? Yameainishwa kikatiba au ina depend tu rais atamuassign responsibilities zozote? Nauliza hilo kwa sababu kuna watu wana criticize hiyo GNU kwamba Maalim, na hapa naongea very carefully maana najua hayupo kujidefend, lakini wanasema kwamba alikuwa out negotiated, kwamba alipewa huo, alikuwa offered huo makamu wa kwanza na hizo wizara chache, Makamu wa kwanza, it sounds good, lakini haina responsibilities zozote. It's a weak position. In fact, makamu wa pili is even more powerful arguably. Na ndio msingi wangu wa kutaka kujua kwamba exactly according to your GNU, responsibilities za makamu wa kwanza wa rais Zanzibar ni nini? Asante, hopefully maswali yangu yameeleweka.
Hey, good day, everyone. How y'all doing?
Shukran sana Brother King, Brother Chris kwa maswali yako. Bila shaka kaka Awadhi, umeyasikia vizuri maswali hayo?
Nimeyasikia bwana, maswali manne: la GNU, la serikali ya muungano kuwa ingekuwa ndogo haina mapato, na la kero za muungano zilizotatuliwa, na la ID za Zanzibar.
Kitambo Fani ID. Ah, okay, asante. Basi tusaidie majibu. Hili moja amemuhusisha pia na Lema, kwa hiyo utajibu kwa upande wako, alafu nafikiri na kaka Lema atakuja kujibu kwa jicho lake. Karibu, tuendelee.
Haya, nitaanza.
Ili mi labda kama Awadhi, kama kaka Awadhi, kama hutajali ni respond hilo la mapato, alafu uingie, kwa sababu kuna simu moja naweza nikaipokea mara moja ya kutoka Tanzania.
Okay, brother.
Okay, nashukuru kaka. Chris, Zanzibar leo ikiwa na uhuru wake kamili wa kukopa, ikawa na bendera yake UN, ikawa na balozi zake all over the world kama ilivyo sasa Tanzania, ikawa na mabalozi kwa udogo wa Zanzibar na visiwa vya Zanzibar vilivyo na historia, ukiweza kupull watalii milioni 2 kila mwaka Zanzibar, ambapo it's possible. Gambia ni nchi ndogo, wanapull watalii wengi kuliko Tanzania yote. Zanzibar kuna bandari, Zanzibar ina uwezo, na hii ni hofu ya Watanganyika. Hofu ya Watanganyika sio Zanzibar kukosa mapato. Hofu ya Watanganyika ni wivu, ndio nasema wivu wa kipuzi kabisa. Yaani kuna poverty mentality na sadism spirit kwenye ile nchi. Actually you cannot imagine. Actually one of the agenda hata kwenye bunge la katiba ni kwamba hawa watu watakuwa successful. Yani actually you even
Sorry, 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 sorry mheshimiwa. So sorry for interrupting. Nadhani ulikuwa hujaelewa swali. Nilikuwa siulizi, sisemi kwamba serikali ya Zanzibar ndio itakosa mapato. Waliokuwa wanapinga proposal ya serikali tatu walikuwa wanasema hii ambayo itaitwa serikali ya Jamhuri ya Muungano itakuwa so limited, so small, kwamba yenyewe itakuwa haina vyanzo vya mapato vya kutosha.
Nilikuwa nakuja hapo kaka, nilikuwa nakuja hapo na nilikuwa nakuja hapo. Kwa mfano unaona nchi zote za EU wote wanachangia kuendesha Umoja wa Ulaya, Umoja wa Mataifa, mataifa yanachangia kuendesha Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika, mataifa yanachangia kuendesha Umoja wa Afrika, East African Community, mataifa yanachangia kuendesha East African Community. Ukishakuwa na serikali huru ya Tanganyika na serikali huru ya Zanzibar, itatengenezwa formula ya kuendesha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Itatengenezwa formula kwa sababu kulingana na eneo, itatengenezwa formula kulingana na population, itatengenezwa formula kulingana na income na expenditures. Hiyo formula haikosekani, ndio nikawa nakwambia Chris, hiyo kwa sababu hata watu wa Tanganyika kimsingi Zanzibar imezuiwa kupiga hatua nyingi sana za maendeleo kwa sababu ya Zanzibar kuwa ndani ya Tanganyika, kwa sababu maamuzi mengi yanayohusu Wazanzibari ni mpaka yapate kibali kutoka mainland, kwamba mkopo unakopa Tanzania alafu wao wanawapa share nani Wazanzibari. Kwa hiyo fedha ya kuendesha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nchi hizi mbili ambazo zingekuwa zimeungana kupata serikali sasa serikali ambayo itasimamia hizi serikali mbili, Mimi nakuhakikishia ni kwamba hiyo pesa sio tatizo, na hiyo pesa ingepatikana, na sio pesa nyingi, kwa sababu mind kwamba Zanzibar ingekuwa ina deal na mambo yake, Tanganyika ingekuwa ina deal na mambo yake, maana yake hao wangekuwa na deal na mambo ya administration tu, mambo ya governance tu, kutafuta fedha kwa ajili ya governance na administrative issues, isingekuwa ni fedha nyingi za kupindukia. Kwa hiyo hoja ilikuwa inajengwa vile vile ku discourage, na wakati mwingine walikuwa wanawaingizia Wazanzibari fia na wanawaingizia Watanganyika fia, lakini ni hoja ambayo kwa kweli haina maana yoyote ukifanya positive calculation ya jambo hili ambalo naliongea hapa. Ni hayo tu, asante sana.
Asante sana kaka Lema, karibu ndugu Awadh kumalizia yale maswali mengine.
Asante sana. Kwanza nashukuru kwa mchango wa Brother Lema hapo, amefafanua kwa mifano hiyo ya UN na kwingineko na East African Community, African Union na mwingineo. Actually swali la gharama lilikuwa na sura mbili. Sura moja hiyo ulioiuliza kwamba ile serikali ndogo ya muungano yenye mambo saba haingeweza kujikidhi, kujihudumia, kujimudu kwa sababu ingekosa mapato. Sasa actually watu walitakiwa kusoma ile rasimu, wasome na zile ripoti, yale makabrasha mengi sana ambayo tume ya Jaji Warioba ilitayarisha, yale yalikuwa na uchambuzi, yale mambo saba, mfano ilichukuliwa kiwango cha mapato kwa miaka 5 mfano yanayotokana na yale mambo saba na gharama ambazo zinatumiwa kwa yale mambo saba. Mfano unachukua kama sasa hizi mambo yaliyochukuliwa ni ya nchi za nje, mambo ya uraia, mambo ya ulinzi na usalama, mambo siyakumbuki kwa kichwa tu yote kwa pamoja sasa hizi, lakini unachukua currently yalivyo haya mambo yana generate revenue ya kiasi gani. Ukichukua kama mwaka huu tu yana generate revenue ya kiasi gani, halafu expenditure ya kuhusiana na maeneo haya ni kiasi gani. Sio kwamba yalibuniwa tu yale, yalifanywa hiyo hisabu kutokana na hali halisi ilivyo kwa kiwango mfano cha mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, miaka mitano. Na ile yalikuwa ni mambo kidogo. Ile serikali ya muungano ilikuwa ni serikali ya utambulisho, haikuwa na majukumu ile ya kujenga barabara, ya kujenga mahospitali, ya kujenga maskuli, ya kunyanyua miundombinu, ya kufanya mabandari, ma airport. Kule ilikuwa ni yale mambo ambayo yanakuwa ni mambo ya sovereign basi. Ni mambo ya diplomasia, mambo ya ulinzi, mambo ya uraia, mambo ambayo yanajenga sovereignty of the state. Sio hayakuweko mambo ya majukumu makubwa ya kimaendeleo na ya kimatumizi. Kwa hivyo ilikuwa ni mambo machache ambayo yana collection yake chache na matumizi yake machache, lakini yalikuwa yanajimudu kwa mahesabu. Wasome zile ripoti, sio kwamba yalibuniwa tu yale kwamba kama vile walivyosema. Hiyo ni ya kwanza nadhani. Lakini aspect ya pili katika hiyo hiyo ambayo walikuwa wanasema kwamba serikali tatu ni gharama nyingi, leo tuna hizi serikali mbili tu zinatushinda, leo tuongeze na ya tatu, tuongeze na ya tatu. Hey, serikali mbili tu zinatushinda, tunaongeza na ya tatu. Sasa ilikuwa ni ubabaishaji kwa kuwababaisha watu, na hii hoja ya gharama hata Mwalimu Nyerere ndio ambayo aliitumia kuhalalisha muundo wa serikali mbili. Alisema kwamba tukiweka serikali tatu, Tanganyika ndio itabeba gharama za mambo ya muungano na Tanganyika ndio itabeba gharama za serikali ya Tanganyika. Kwa hivyo gharama itaelemewa sana upande wa Tanganyika. Yote ni maelezo ambayo hayakuwa na mashiko yote hayo ya mwanzo yaliyohalalisha muundo wa serikali mbili na haya ya karibuni ambayo yalisema kwamba serikali ya tatu itaongeza gharama. Kwani serikali ni nini? Gharama ni kitu gani? Ukisoma yale makabrasha uchambuzi, chukua jambo lolote ambalo saizi ni la muungano, chukua lolote, mfano chukua polisi.
Kwa sababu gharama haziendani na serikali, gharama zinaendana na lile jukumu mahsusi, ile specific activity na expenditure yake. Kwa mfano, chukua jambo moja la muungano hivi sasa, jambo la polisi. Polisi ni jambo la muungano. Tanganyika kwa ukubwa wake, mfano kitakwimu za kimataifa unatakiwa uwe na mapolisi mangapi, tuziwache, lakini hivi sasa tuko hali halisi, Tanganyika itahitaji polisi mfano 100,000, natoa mfano tu. Zanzibar itahitaji polisi 10,000, natoa mfano tu. Hawa polisi kwa Jamhuri ya Muungano ni 110,000. Saa hizi tuna polisi, kwa hiyo hali niliyoieleza kimfano, tuna polisi 110,000 chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano. Ni sawa hapo, tuko pamoja?
Nakupata Sheikh.
Lakini polisi hawa 10,000 wapo Zanzibar, polisi hawa 100,000 wako upande wa Tanzania bara. Unachofanya wakati unapounda serikali tatu, kama polisi ni jambo ambalo haliko katika jambo la muungano, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba una separate tu. Polisi 10,000 wa Zanzibar gharama zake ni zile zile, polisi 100,000 wa Tanganyika gharama zake ni zile zile. Ni wewe ulichokifanya ni kukiseparate. Unapokuwa na serikali mbili, jambo hili linaposhughulikiwa ndani ya serikali moja ya Jamhuri ya Muungano, umelicombine, umecombine askari 110,000. Kama unalipa milioni 100, unalipa milioni 100 kwa askari 110,000. Unapowa separate ukasema hawa 10,000 ni kwa Zanzibar na hawa 100,000 ni kwa Tanzania bara, unalipa ile milioni 100, lakini unaimega ya 10,000 inakuja huku, ya 100,000 inakwenda kule. Sasa hapa tumeongeza gharama gani? Ikiwa ni IGP yupo pale pale, na mkuu wa jeshi la polisi Zanzibar hivi sasa ni Commissioner of Police wa Zanzibar, ana protocol zake na ana mafao yake kama commissioner wapo, kama kiongozi mkuu wa idara ya polisi Zanzibar, na anabaki vile vile. Sasa hakuna gharama ambayo ingeongezeka, hakuna gharama yoyote. Hivi sasa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anafanya kazi mbili pale, anaposhiriki kazi za ujenzi wa barabara huko, anashiriki akiwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini activity si ya kimuungano, balozi au kwenye mambo ya uraia au kwenye mambo katika suala la kimuungano la federal issue. Kwa hivyo gharama anazofanya wakati ule anaposhughulika na mambo ambayo ni ya Tanzania bara zinakuwa separated. Kwa hivyo hakuna gharama ya ziada. Na katika suala ambalo tume walilifanyia kazi sana ni hili la gharama, kwa sababu ilionekana kwamba ni moja katika hoja ambayo ilitumiwa kuhalalisha muundo wa serikali mbili. Kwa hivyo walilifanyia uchambuzi mkubwa sana, walilifanyia uchambuzi kabisa, wala sio kwamba lilibuniwa tu au sio kwamba lililetwa tu kwamba suala la gharama halikutizamwa. Na ndio maana ile sheria ya mabadiliko ya katiba baada ya tume ya Jaji Warioba kutoa rasimu ya kwanza ikabadilishwa wakati yule kwa Mathias Chikawe waziri, ikapelekwa bungeni kuhakikisha kwamba tume ya Jaji Warioba inatolewa ushiriki wake katika bunge la katiba. Mwanzo sheria iliruhusu hilo kwa sababu tume ingetoa ufafanuzi. Zile hoja zao zile zote, ingelikuwa tume ipo pale, ingetoa ufafanuzi na ingeonesha ripoti zake mbalimbali. Hili lina maelezo marefu na nadhani ndio jingine aspect nyingine hapo. Angalia mpaka leo kuna tume ya pamoja ya fedha ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utata mtupu, utata mtupu. Mapato yanayopatikana yote kuhusiana na mambo ya Tanganyika hayo ngano kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yote ikiwemo na Zanzibar yanachanganywa, yanatiwa katika mfuko wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo humo baadaye Yanatoka bila kujali kwamba mapato haya humo pia yamo mapato ya muungano kwa upande wa Zanzibar, yamechukuliwa yametiwa mule, lakini yanapotumika haihesabiwi kwamba yanakwenda kwenye mambo ya muungano au kwenye mambo ya ujenzi wa barabara ambayo si ya muungano. Na tume ile chini ya yule mzee Shelukindo ikasema na amesema wazi kabisa kwamba tunachofanya ina amount kwenye suala la kama ni udhulumaji juu ya mapato na matumizi katika mambo haya. Kwa sasa, na akapendekeza kwamba mapato haya kuwe na ubainifu kwamba tuweke mfuko wa Tanganyika uwekwe na mfuko wa Jamhuri ya Muungano kama ulivyo mfuko wao Zanzibar. Kwa hivyo tuwe na mifuko mitatu, tuwe na akaunti tatu. Suluhu yake ilikuwa ni tuwe na akaunti tatu. Ukiweka akaunti tatu, ina maana akaunti moja ni ya Zanzibar, akaunti ya pili ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akaunti ya tatu itakuwa ni ya nani? Akaunti yote si lazima iwe na jina, itakuwa iwe akaunti ya Tanganyika. Sasa hiyo hawalitaki wao, kwa sababu hawataki kitu utatu, hawautaki. Sasa nadhani kwenye suala la mapato lina discussion kubwa sana hili. Hili mimi naamini unaweza kuweka mjadala ukawa ni suala la hiyo hoja za mapato tu, mambo kama hayo. Nadhani ni kwa hilo nimalizie hapo. Nije kwenye suala la GNU. Unajua suala la GNU ni suala linalokwenda na siasa za muktadha wa eneo husika, siasa za muktadha wa eneo husika. Na mimi ninasema kwamba kila nchi huwa ina respond na ile political challenge yake, na ndio maana wataunda katiba au wataunda muundo wa serikali ambayo ita reflect na ita respond na itaji address na ile political challenge walionayo. Na huwa natoa mfano mara nyingine, ukichukua mfano Lebanon hiyo, wao walikuwa na challenge ya mivutano ya kidini, wakafanya katika katiba yao kwamba sasa hizi nafasi kuu kubwa zigawiwe kwa mujibu wa mgawiko wa kidini. Kwa hivyo leo kikatiba yao waziri mkuu wa Lebanon lazima awe Mkristo, spika rais anakuwa Mkristo, spika anakuwa Muislamu wa Sunni, rais Mkristo, spika Muislamu Sunni na waziri mkuu Muislamu Shia. Kwa hivyo kutokana na kabari walionayo katika jamii ya mivutano ya kidini, wakaweka utaratibu huo na ndio wakapata utulivu wa kisiasa na kijamii katika nchi yao. Kwa upande wa Zanzibar, ukiangalia historia ya Zanzibar tokea uchaguzi wa mwanzo wa mwaka 57, sijui uchaguzi wa mwaka gani, uchaguzi wa 61, uchaguzi wa 63, huo ambao ndio Zanzibar ilikabidhiwa uhuru. Ukitizama chaguzi zote hizo, hakuna chama Zanzibar kinashinda, hakuna chama Zanzibar kinashinda, na mapitano yanakuwa ni madogo sana. Hata tukio la mapinduzi Afro Shirazi wanavyosema kwamba tumezidiwa kura kighilba, wao wenyewe walikuwa wanadai kwamba sisi tumeshinda kwa asilimia 54, ingawaje wakati ule muundo wa serikali hautokani na zile popular votes kwamba wewe umepata kura nyingi ngapi, inatokana na viti ulivyoshinda. Sasa ukitizama vile viti, wakati ule Afro Shirazi ilipata 13, ZNP Hizbu walipata 12, ZPPP walipata 3. Hakuna chama ambacho kiliqualify kuunda serikali. Wakaenda spidi, kila mmoja kushawishi mwingine waingie pamoja. ZNP ikamudu ZPPP, wakashirikiana akawa kumi na I mean, ZPPP samahani alikuwa na viti 6 na ZNP alikuwa na 12, 12 na 6 wakawa 18, lakini angekubali ZPPP kuungana na ASP wangekuwa 19. Sasa ZPPP ndio alikuwa na turufu, huyu ana 12, huyu ana 13, huyu ana 6. Atakapovipeleka popote yeye ndio ataamua kuunda, ndio watashinda kuunda serikali. Kwa hivyo ukitizama mapitano, vyama vikuu, huyu alipata 13, huyu alipata 12 na chama kile chengine kilipata 6.
Baada ya kukubaliana, Afro Shirazi alivyomkabili sana ZPPP hawakuwa wameunda alliance na wao, wakakubali kuunda na Hizbu, wakaunda ile coalition, ndio wakaingia katika serikali na ndio wakakabidhiwa uhuru wao, ingawaje wale ZNP walikubali kumpa yule mwenye viti sita tu, wao wana 12, lakini mwenye sita wakamwambia uwaziri mkuu utachukua wewe na mawaziri utachukua wengine. Sasa hata wakati ule wao walijua kwamba mgawiko wa kisiasa Zanzibar ni mkubwa sana, na wao baada ya kukubali ile coalition ya vyama viwili waliwa approach Afro Shirazi kwamba tuunde GNU, na katika wizara hizi nafikiri 8 tutakupa wizara 3, na vile vile tutakupa veto, kura ya veto, kwamba jambo lolote katika serikali ambalo wewe ASP hutolitaka utalipigia veto. Lakini ASP akakataa. Baadaye ikajulikana kwamba alikataa baada ya kushauriwa hivyo na Nyerere, ambaye Karume mwenyewe alikiri kwamba tunashukuru kwamba ulitupa ushauri mzuri. Sasa hata wakati huo mapitano ilikuwa ni 54 kwa 46. Tulipoingia uchaguzi wa vyama vingi, uchaguzi wa kwanza wa 95, kama alivyosema Brother Lema hapo, actually Zanzibar hakukuwa na, ilipoundwa vyama vingi Zanzibar ile CUF haikuwahi kupiga kampeni kutafuta wanachama. CUF ilikuwa imezongwa katika matawi yake, wanaandikisha wanachama mpaka magharibi, wanafunga wanachama wanaondoka waje kesho, kwa sababu tayari kulikuwa kuna fukuto la siasa za upinzani Zanzibar. Mwaka 95 uchaguzi ukenda kama ulivyokwenda. Wakati matokeo tayari yanatangazwa, yanataka kutangazwa, Chama cha Mapinduzi kupitia naibu katibu mkuu Zanzibar wakatoa waraka rasmi kwamba Chama cha Mapinduzi hakitokubali matokeo yatakayotangazwa kwa sababu uchaguzi ushavurugwa, ushaibiwa na hivi. Ghafla lakini matokeo yakatangazwa, yakaambiwa, kwanza yalikaa siku 4 hayajatangazwa, yakaambiwa CCM imeshinda. Pale pale wakasema basi tumekubali. Akaulizwa barua yako, akasema ndo mambo yalikuwa mambo ya kabla yale, sisi tushashinda, tunaendelea. Lakini walishinda kwa 51 kwa 49. Ikawa mvutano mkubwa wa kisiasa. Mwaka 2000 yakazidi kama yale, na yalipozidi kama yale 2001 yakapelekea kama alivyosema Shamis, wakimbizi, mauaji makubwa ya takriban watu ambayo ni wengi tu, ni zaidi ya watu, tume ya Hashim Dida alisema sijui 44 48, lakini wenyewe huko wanasema ni zaidi, whatever, lakini watu wengi walikufa, walibakisha vilema, walibakisha mayatima, vizuka na wakimbizi nchi za nje, ikawa balaa sana. Kabla ya hapo mgogoro wa Zanzibar, mvutano mkubwa ulipelekea mpaka Commonwealth kuingilia kati na ikamleta hapa katibu mkuu Chief Emeka Anyaoku akaja hapa na baadaye akaleta resident representative wa Commonwealth Dr. Moses Anaf kutafuta suluhu ya mvutano mkubwa wa kisiasa Zanzibar, wakati upinzani umesusia kila kitu. 2001 ndio yaliyotokea hayo. Finally 2009 ndio ghafla tu viongozi mahasimu wakubwa wa vyama viwili Maalim Seif CUF na Ahmad Abeid Karume wa CCM wakakutana wakakubaliana kuondoa hiyo tofauti, na ndio wakaleta hiyo GNU. GNU ilipitishwa azimio katika Baraza la Wawakilishi, na ndiyo katiba ya Zanzibar ya mwaka 84 ikabadilishwa toleo la 2010 likaunda mfumo wa GNU. Kwa hivyo kwanza ieleweke, mfumo wa GNU ni mfumo wa kikatiba wa Zanzibar, katika katiba ya Zanzibar. Sio kwamba mmeingia kwenye uchaguzi alafu mmefanya negotiation na mmefanya memorandum ya kukubaliana kwamba tunaunda GNU. No, ni permanent system ya serikali ya Zanzibar. Na inaundwa vipi? Ndio kama hapo unapokuja kwenye swala lako na kusema kwamba makamo hana powers, ndio ambapo nakuja sasa. GNU muundo wake ni kwamba mnapokwenda kwenye uchaguzi, mgombea anayeshinda kura za urais ndo anakuwa ameshinda urais. Mgombea ambaye ametokea nafasi ya pili, chama chake kitatoa makamu wa kwanza. Sio lazima awe yeye, no, ni chama chake kitapendekeza makamu wa kwanza awe nani. Kwa hivyo wewe unaweza kugombea, lakini chama chako kikwambia tumepata nafasi ya pili, weka upande, tunapeleka jina la huyu. Baadaye chama cha rais kitatoa makamu wa pili, ambapo hapo utakuwa na viongozi watatu wakuu. Sasa yule makamu wa kwanza atapatikana kutoka chama ambacho kimepata nafasi ya pili, na ile nafasi ya pili lazim afikie kura 10%. Kama hakufikia kura 10%, ina maana nafasi ya makamu wa kwanza itakwenda kwa chama kilichopata wingi wa viti majimboni. Baada ya hapo una viongozi watatu ambao watakaa sasa, wataunda cabinet. Wakikubaliana kwamba tunaunda cabinet ya wizara 10, mgao wa wizara zile utafuata uwiano wa namna gani vyama vimeshinda katika uchaguzi mkuu ule kwenye viti vya majimbo. Zanzibar ina majimbo 50. Kwa hivyo ikiwa kila chama kimepata majimbo 25 na mumeunda serikali yenye wizara 10, ina maana kila mmoja anachukua wizara 5. Kwa hivyo huo ndio utaratibu wa GNU. Mamlaka gani anayo makamu wa kwanza? Makamu wa kwanza anakuwa kikatiba ni mshauri mkuu wa rais. Makamu wa pili pamoja na makamu wa kwanza, wao wanakuwa ni washauri wakuu wa rais, lakini makamu wa pili pia anakuwa ndio kiongozi wa shughuli za serikali katika baraza la wawakilishi na ndio msimamizi wa baraza la mawaziri. Of course kuna challenges zinazosemwa kama hivyo unayosema kwamba makamu wa kwanza, kwa mfano rais akiondoka au akitokezea lolote, mfano amefariki au kwa chochote ameshindwa kutekeleza kazi zake, anaruka makamu ya kwanza anakwenda makamu wa pili. Hoja ni kwamba after all huyu ndio wa kutoka chama chake na ndio chama ambacho wananchi wamekipa ridhaa. Na hivi sasa watu wanauona mfumo huu una changamoto zake na una madhaifu yake yapo, lakini wengine wanautizama kama kwamba chama cha upinzani ndio milele kitakuwa nafasi ya pili, lakini ikiwa nacho unakwenda uchaguzi huru na wa haki, nacho kikawa nafasi ya kwanza, hayo yatakuwa kwa chama ambacho kina nafasi ya pili. Ni kweli mchakato wa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa is a process, na ni mchakato ambao unahitaji confidence building, na hata hivi sasa ulivyo una changamoto zake. Wengine wamesema hivyo ni position sharing is not power sharing. Una changamoto zake, lakini kwa siasa za Zanzibar hakuna, ndio kama yale niliyosema, mnaji address na issue ya siasa zenu on the ground. Kwa siasa za Zanzibar huna mfumo mwingine, ule mfumo wa winner takes all Zanzibar umeshindwa kufanya kazi kabisa toka tumeingia mfumo wa vyama vingi 92 mpaka 2022 hivi sasa, mfumo wa winner takes all haujafanikiwa hapa. Mfumo huu wa proportional representation ndio ambao ulipokuwepo hapo 2010 to 2015 ulionyesha mafanikio, na hivi sasa pamoja na kwamba ulitokana na uchaguzi ambao ulikuwa uchaguzi ambao hauelezeki, lakini pamoja na hayo walipokubaliana kukaa kwa kufuata ule mfumo wa kikatiba, sio makubaliano ya nje ya mfumo wa kikatiba, yale ni makubaliano ya kikatiba, na ndio maana hata upinzani umepewa wizara kwa mujibu wa walivyopata, hata kama uchaguzi haukuwa ambao uliridhisha, ambao ulikuwa huru na haki. Ukiangalia hivi sasa utulivu wa kisiasa upo, mashirikiano yapo, na Zanzibar ina struggle sana kuepuka mivutano, kwa sababu kama alivyosema Brother Lema hapo, Zanzibar wanapokuwa kitu kimoja ndipo ambapo wanaweza kujenga hoja ya kutetea maslahi yake ndani ya muungano. Kwa walioko hapa wakiangalia siasa zilivyokuwa kabla ya kwenda kwenye bunge la katiba la Dodoma, Wazanzibari walijenga hoja za pamoja kabisa, za pamoja kabisa, na hata maoni yaliyoletwa na baraza la wawakilishi Zanzibar yaliyopendekezwa, yaliyokuwa presented kwenye tume na spika mwenyewe alisema ni maoni ya serikali tatu, baraza la wawakilishi kabisa, na taasisi nyinginezo za makatibu wakuu Zanzibar wote walisema ilikuwa ni Ni departure from their position ya ajabu kweli kweli pale ambapo walipofika Dodoma. Mpaka siku hiyo ilikuwa ni udhalilishaji mkubwa kumwona yule yule spika ambaye amekwenda kwenye TV, Star TV, akaruka yale matamshi yake ambayo sio kwamba aliyapresent, aliyasoma neno kwa neno mbele ya tume ya Warioba. Lakini ndio yale ambayo tunasema hata hivi sasa Mheshimiwa Lema aliposema kwamba hivi sasa kuna viongozi wa Zanzibari, pengine ni wakati mzuri wa kujenga maslahi ya Zanzibar. Tatizo sio kuwepo kwa Wazanzibari, tatizo Wazanzibari wenyewe wapo pale kama watumishi tu wa mfumo uliopo. Uwezo wao nadhani wa kuleta nafuu kwa upande wa Zanzibar una limit ndogo sana. Twende kwenye suala ambalo hili nishalijibu, lakini twende tena tu. Vitambulisho vya Wazanzibari ni Mzanzibari mkazi vinavyosomeka hivi vilivyotoka vipya mwaka jana, lakini katiba ya Zanzibar inatambua kuwepo kwa Mzanzibari, na vitambulisho hivi vilivyotoka mara ya mwanzo nafikiri 2001 vilikuwa vinasomeka vitambulisho vya Mzanzibari, Zanzibari Identification Card. Ni vilipobadilishwa hivi juzi, haijulikani kwa nini vilipoibuka vinaonekana ni Mzanzibari mkazi. Kwa kweli kama ambavyo wewe huvielewi viko kwenye base gani, na hata huku watu wamevipokea, lakini bado wanaona ni kitendawili kwamba vipi mimi unaniita Mzanzibari mkazi? Sasa huyo Mzanzibari halisi ni yupi? Au hayupo Mzanzibari halisi? Wakati katiba inatambua kuwepo kwa Mzanzibari na imemfafanua, na kuna sheria ya act number fulani gani ile ya 1985 iliyo define who is Mzanzibari. Hakuna ambayo imedefine who is Mzanzibari mkazi. Nimesema kwamba suala la ukazi ni suala ambalo lilikuwa linatumiwa kama sifa katika kuandikishwa kupiga kura katika uchaguzi wa wawakilishi na wabunge. Unatakiwa uwe umekaa katika jimbo hilo kwa miezi 36. Ilikuwa ni aspect hiyo tu. Kwa hivyo sasa ghafla tumeona imeitwa ni Mzanzibari mkazi. Swali jingine uliloliuliza la kero za muungano, changamoto, nalo pia nililigusia. Muundo wetu unazalisha kero, muundo wetu unazalisha utata. Tokea mwanzo mpaka leo tunakabiliana na kero. Zimebadilishwa jina maisha yote, mara zinaitwa migogoro, mara zinaitwa kero, mara zinaitwa changamoto, mara zinaitwa matatizo ya muungano. Hivi mara hii wamesema tutaziita jina la hoja, hoja za muungano. Yani wanabadilisha misamiati, watabadilisha misamiati, mwisho nafikiri wataita karaha za muungano, labda wataita sijui, watamaliza misamiati mpaka lini. Lakini ukweli ni kwamba structure ya muungano yenyewe lazima itazalisha kero. Sasa hata hizi unavyosikia zimetatuliwa ni hawajatatua kero kwa sababu hawajaondokana na mfumo unaosababisha kero. Kwa mfano watakwambia tumetatua kero moja. Kero gani? Kero ya ujenzi wa barabara, kupata mkopo wa barabara kutoka Chake Wete. Sasa kwa sababu saizi Chake Wete walitaka kuchukua mkopo huku, wao wakawa hawakupewa ile sovereign guarantee ambayo Zanzibar haina, kwa sababu Zanzibar is no longer a sovereign state. Sasa ikawa ni kero hiyo. Baadaye wakasema basi basi sawa, basi basi sawa, tutaondoa tatizo hilo, tutaondoa tatizo hilo, kwa hiyo tutatoa hiyo ruhusa mkapate mkopo. Kwa hivyo kesho kutwa wakija wakitaka kujenga nyingine ya Chake kuelekea Ole, kero hiyo itarudi hapo hapo, kwa sababu the problem sio ile kujenga ile barabara. Problem ni kwamba Zanzibar haina uwezo wa kukopa kugharamia miradi yake. Hiyo ndio kero. Sasa wewe unakwenda kutatua specific mradi huu, bwana tatua. Baada ya mwaka mmoja wakija na mwingine, kwa sababu pia ulikuwa ni hiyo, ilikuwa ni pesa sijui za ujenzi wa hospitali ya rufaa, sijui bandari. Kwa hivyo hizo ndio kero. Sasa actually kero hizo ni symptoms tu ya ile kero yenyewe ya kwamba Zanzibar haina uwezo wa kukopa, lakini mwenzake ana uwezo wa kukopa kwa kutumia ile sovereignty ambayo yeye amejivalisha kupitia koti la muungano. Nafikiri nimechukua muda mwingi jamani, nimalizie hapo.
Asante, nimekupata. Asante Sheikh.
Asante sana kaka Wazi, na tatizo si kuchukua muda mwingi, tatizo ni kwamba darsa unatoa ni kwamba watu wanaridhika na ni kwamba haijalishi muda gani umechukua. Nashukuru sana kwa mchango wako kaka Wazi.
Na mimi jamani, nitawaomba kwa heshima sana kidogo ni waombe radhi kidogo,
Asante,
tutaungana wakati mwingine, muda umekwenda sana huku kidogo.
asante sana kaka Wazi. Ni kwamba sasa hivi kwa saa za nyumbani ni saa 10 za alfajiri na ukizingatia baadaye
Nabidi tujitayarishe tayarishe tena kupiga alfajiri kidogo.
ya sawa sawa, na ukizingatia baadaye tena una mada nzito hapa hapa tena, ushafahamu saa 2:30 za usiku.
Inshallah bwana, asante, shukran jamani, shukran. Nawatakia mjadala mwema inshallah.
Okay, asante sana kaka Wazi. Naam, naomba niendelee au tuendelee. Ni kwamba nimetimua back channel, ni kwamba wanasema kesho watu wana mapumziko, ni kwamba wako tayari kukesha. Sasa sijui hawa ambao moderators nao wana uwezo wa kiasi gani. Nimemwona kakaangu Slimu amepanda, nimemwona kakaangu Deo, nimemwona saiba yangu Andrew na nani mwingine. Okay, labda nianze na kaka Slim. Kaka Sultani upo au umeshalala? Alafu baadaye utafata kaka Deo, alafu utapata karibu sana Slim.
Hello, asante sana kwa kunipa fursa hii. Mimi ninachosema kuhusu suala la serikali tatu nataka kumwongezea tu, sio mada nataka kuijibu, lakini nimejibu. Mi nadhani serikali tatu zipo sasa hivi. Ukitazama hizi wizara, wizara ya muungano inafanya kazi gani? Wanavyosema wao wenyewe katika plani ya hiyo serikali tatu, inachukuliwa ile wizara ya muungano inawekwa pembeni, inaambiwa serikali tatu. That's it. Haitakuwa na wizara ya muungano tena. Kwa hiyo gharama za kuendesha serikali ukizitizama hapa, serikali tatu ipo current, labda hakuna hata mwanasiasa mmoja aliozungumzia hili. Mimi nataka nimuulize Bwana Lema, labda mheshimiwa atuambie wizara ya muungano, ukitizama timu yote ni sawa sawa na gharama za kuendesha serikali ya tatu. Kwa hiyo ipo, ni mchele ule ule tu, kubadilisha mpishi. That's what it is. Naomba labda nipewe ufafanuzi na Mheshimiwa Lema au mtu yote ambao mtaalamu wa kuniambia Wizara ya Muungano gharama zake ile ndo itaendesha serikali ya tatu. Hakuna miujiza inayofanyika. Swali langu linakuja mimi ninavyoona kwa maoni yangu, mimi naona Mheshimiwa Rais wa Zanzibar sasa hivi, huyu ni rais wa kwanza Zanzibar ambaye anaendesha nchi bila kuingiliwa. Sasa kama ni mzalendo kweli na kama ni kweli Mzanzibari, kwa nini matatizo ya Zanzibar yasiishe? Ukitizama kule bara kuna Mzanzibari na huku Zanzibar hawezi. Sasa hivi ninakueleza hakuna kitu chochote, hakuna hata ile zamani ilikuwa rais wa Zanzibar anaweza kuitwa Dodoma anytime. Leo atakachofanya Mwinyi kitakwenda. Sasa kwa nini haya matatizo bado yapo? Tujiulize Wazanzibari, kwa nini yapo na kwa nini hayeshi? Jemedari Mzanzibari, rais wa Zanzibari Mzanzibari, na huyu katika historia ya Zanzibar ni rais wa kwanza kuwa total independence, mawazo yake anaendesha nchi bila kuingiliwa. Na mtu aniambie kama kuna ubishi wote hapo ambao kuna mtu anaweza kumwambia chochote. Sasa hivi rais wa Zanzibar hakuna kamati kuu ya CCM, hakuna nani anaweza kumwambia chochote. Ana uwezo wa kubadilisha. Tuombe Mungu afanikiwe. That's all what I want to say. Nimesema current government ni serikali tatu kwa gharama za kuiendesha. Ukiitizama ile wizara ya muungano ni tayari ya serikali tatu, kwa hiyo ukiichomoa pap na yale mambo sita yote yamo ndani ya wizara ya muungano. Sasa serikali tatu, kwa nini tunabishana kitu wakati kipo? Labda Bwana Lema anaweza kunijibu kuhusu idea yangu ninavyoiona mimi kama wizara ya muungano ni tayari ni serikali ya tatu. Asante.
Asante sana kaka Slim. Namwona ndugu Lema hayupo kwa sasa hivi na
Au yoyote anaweza kunifafanulia, labda mimi muono wangu sio sahihi, lakini mimi naamini wizara ya muungano ni sawasawa na serikali ya tatu ambayo kwa gharama za kuendesha, bwana huyu aliondoka wa Mr. Awadhi alizungumzia hilo, kwa gharama za kuendesha ile wizara nzima ile na yale mambo sita yote yamo chini ya wizara ya muungano.
Tayari tunayo serikali tatu, ni kubadilisha mchele tu. Leo tunatia kiungo hichi, kesho tunatia kiungo hichi, mwisho wake tunakuwa pilau.
Asante sana kaka Slim. Basi tunaleka upande swala lako, nafikiri itapata mtu atalijibu na naamini kwamba wapo watakaoweza kulijibu swala hilo. Nilimwona kaka De.
Shoman, one point to add, samahani.
Okay.
Mimi kwa mujibu wa maelezo ya Mheshimiwa Awadh na hali hili suala la Sheikh Slim, mimi naionea huruma sana Zanzibar na naogopa sana mambo yatakavyokuwa Zanzibar baada ya urais wa Mama Samia na pengine urais wa Dr. Zanzibar. Iwapo hakutakuwa na mabadiliko ya aina yoyote na siasa hizi ambazo kwamba ziko zaidi kisystem, kimfumo, ukizingatia kauli za kina Mheshimiwa Lukuvi na wengine walioikamia Zanzibar, na kama alivyothibitisha hapo Bwana Lema kwamba ni wazi kwamba kuna baadhi ya chuki za kibinafsi za kutokuitakia Zanzibar kuendelea. Naona kuna kiza kinene sana kitakachoikumba Zanzibar baada ya urais wa Mama Samia na Dr. Hussein pindi iwapo hakutokuwa na mabadiliko ya haraka sana. Sioni picha ya rais ajaye kwa hichi kinachoendelea sasa hivi kwamba ataionea huruma Zanzibar kufikia hayo malengo ambayo wengi wetu tumeyasema hapa. Hii ilikuwa ni concern ambayo mimi ninayo na sijui Brother Lema atafafanua vipi hapo. Asante sana.
Asante sana kaka Haji kwa mchango wako. Tunaleka pending hilo swala, tutalipata majibu baadaye. Kaka Andrew,